Viwanja vya Uhuru ni eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya shughuli ya kesho ya kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Benjamin Mkapa ambaye alikuwa rais wa serikali ya awamu ya tatu. Na kwa sasa ni viongozi mbalimbali wa kiserikali wamefika hapa kwa ajili ya kukagua maandalizi yanayoendelea wakiongozwa na Katibu Mkuu Kiongozi John Kijazi, lakini pia ameambatana na Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango, Waziri wa Sera Bunge Jenista Mhagama na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri wa Utumishi wa Umma George Mkuchika, lakini pia ameongozana na viongozi wa jeshi na ambaye ni kiongozi wa mkuu wa JKT Brigadier General John Mbunge ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wanasimamia hapa kutokana na zoezi zima la hapa la maandalizi na nini yanasimamiwa na Jeshi la Kujenga Taifa.
Na ninaona kuna kitu kama nyumba hivi inajengwa, na umemzungumza Meja Jenerali Mbunge ambaye Mbunge ndio anashughulikia ujenzi huo.
Ndiyo, katika eneo hili Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya JKT ndio ambao wanahusika na swala zima la kusimamia uratibu mzima wa maandalizi ya hapa. Na hilo jengo ambalo umeliona kama nyumba ambalo limetengenezwa, kwa taarifa za awali ambazo tulipewa ni kwamba ni eneo ambalo kutahifadhiwa jeneza ama sehemu ambayo itatumika maalum kama kwa muda ambao watu watakuwa wanatoa heshima za mwisho, watakuwa wanapitia hapo kuangalia na kisha wanatoka. Kwa upande huu ndo ambako watakuwa wanaingilia, na upande wa pili ni kuna mlango watakuwa wanatokea. Iko sehemu ya milango miwili hapa.
Na hali ya usalama bila shaka imeimarishwa huko, sio?
Ni kweli kabisa Faraja, kwa hapa hali ya usalama imeimarishwa kwa maana ya jeshi la polisi liko hapa pia. Tangu asubuhi tumefika hapa, alikuwepo RPC wa Kinondo, alikuwepo RPC wa Temeke kumradhi, lakini pia jeshi la wananchi JW kwa maana wa viongozi tofauti wa jeshi hilo akiwemo mwenyewe Brigadier John Mbunge alikuwepo hapa tangu asubuhi na viongozi wengine wa kamati za ulinzi ya usalama ya mkoa, wilaya, katika wilaya zote Kinondoni, Temeke pamoja na Ilala.
Na ratiba bila shaka imeshatolewa kwamba shughuli itaanza kesho mida gani hasa?
Kwa ratiba ya awali ambayo alitufahamisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam mapema tulipofika hapa ni kwamba kuanzia majira ya saa 2 asubuhi shughuli hizo ndizo zitaanza, lakini kwa ratiba ambayo alitoa jana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni kwamba kuanzia majira ya hiyo asubuhi kutakuwa na misa maalum ambayo itatolewa na Kanisa Katoliki, lakini kuanzia majira ya saa 6 mpaka na kuendelea watakuwa watu wanapata fursa ya kuja kutoa heshima hizo za mwisho kutoka sehemu mbali hapa nchini.
Kwa maana kwamba ni uhuru kila mmoja ambaye atapata fursa kwa kesho, sio?
Kwa kesho kila mmoja atapata nafasi kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa, na hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam leo tulipozungumza naye alikuwa anasisitiza watu wote wenye nafasi ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kuja kutoa heshima za mwisho wanaruhusiwa kufika hapa na kutoa heshima za mwisho.
Na kwa kuwa bado kuna siku nyingine mbili zaidi, kwa maana siku tatu kwa ujumla wake, si lazima watu wote waende siku moja, sio?
Ndiyo, utaratibu umewekwa na ndio maana hata kesho kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa ya ratiba, asubuhi wataanza misa maalum ya Kanisa Katoliki na watu wengine wataanza kuanzia majira ya saa 6 na kuendelea. Lakini pia kuna siku ya tarehe 27 na siku ya mwisho ya tarehe 28 ambayo iliandaliwa maalum kwa ajili kama ni tukio la kitaifa, kwa maana ambayo heshima za mwisho zitatolewa kitaifa zaidi, viongozi mbalimbali wa kiserikali na wengine kutoka mataifa mengine ambao watakuwa tayari kushiriki watashiriki kwa siku hiyo ya tarehe 28.